Sisi binadamu ni wingi wa kusahau. Ninachotaka kuwakumbusha siku ya leo, pana mambo matatu ambayo yana mchango mkubwa kwetu sisi binadamu kuharibu afya zetu na kuharibu maisha yetu kwa ujumla. Ni mambo matatu na tunaishi nayo katika ulimwengu huu, utake usitake, na ni vigumu kuyakwepa mambo haya matatu. Ukilikwepa moja, mawili yatakusibu. Ukikwepa mawili, moja lazima likusibu. Mambo haya matatu yamekuwa yana mchango mkubwa wa kuharibu afya zetu, lakini pia yamekuwa na mchango mkubwa wa kuharibu maisha yetu kwa ujumla. Jambo la kwanza, masu sihiri, ni hii miguso ya kichawi. Na ulimwengu wa kichawi upo. Ukimuona mtu aamini ulimwengu wa kichawi hayajamfika, lakini ukifikwa na mambo unakwenda hospitali unaambiwa hakuna ugonjwa, daktari anakuaga rudi nyumbani. Yaani unaagwa hali ya kuwa wewe unaugulia maumivu, uko hoi taabani, lakini daktari anasema huyu mrudisheni nyumbani huyu. Tumejaribu kupima vipimo vyote, lakini hatuoni tatizo. Wewe unadhani mbadala wake ni nini? Ikiwa hospitali hawakuona matatizo, ina maana matatizo hayo husababishwa na miguso ya kichawi. Sasa ukimwona mtu haamini kwamba uchawi upo, huyo hayajamfika. Kama ambavyo uchawi unaweza ukaharibu afya, hivyo hivyo unaweza ukaharibu uchumi wako, hivyo hivyo unaweza ukaharibu biashara zako, hivyo hivyo unaweza ukaharibu ndoa yako. Tena kwenye ndoa Mwenyezi Mungu anasema fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Binadamu walijifundisha uchawi unaoweza kumtenganisha mtu na mkewe. Haya ni maneno anayazungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba uchawi upo. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakawa wanajifundisha binadamu kutoka kwa viumbe wawili walioletwa na Allah kama mtihani kwetu sisi. Wanajifundisha nini? Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ule uchawi unaoweza kumtenganisha mtu na mke wake. Kitu kinazungumzwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, unadhani ni kitu cha mchezo? Ni kitu ambacho kinagusa maisha yetu, ni kitu ambacho haifai kukipuuza. Tunatakiwa tutilie maanani katika maisha yetu namna ya kukiepuka. Kama ambavyo uchawi unaweza ukaathiri afya yako, lakini vile vile unaweza ukakuharibia kazi yako. Soma katika surati Taha uone namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea wakati wa Nabiyullahi Musa, namna ambavyo zama hizo wachawi walikithiri, watu wakitambiana kwa uchawi. Hii leo si watu wanatambiana kwa utajiri. Wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam walikuwa wanatambiana kwa uchawi. Yule ambaye ni gwagu kabobea katika taaluma ya kichawi ndio anaonekana kuwa ni mtu katika kipindi kile. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Musa na miujiza inayofanana na uchawi ili apambane nao. Akawaendea vile vile kama wanavyoamini wao, lakini kwa Musa haikuwa ni uchawi, isipokuwa ilikuwa ni miujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauni anamwambia Musa, we Musa ni mchawi, huna utume wowote wewe. Kama wewe ni mchawi, nitakukusanyia wachawi Waliobobea katika taaluma ya uchawi. Ikapangwa siku maalum, wakakutana uwanjani. Wachawi wako pale na uchawi wao na silaha zao. Yeye Musa yuko peke yake na fimbo yake. Wanamwambia wale wachawi, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ewe Musa, je, utaanza wewe kutupa huo uchawi wako? Utaanza wewe kuonyesha au tuanze sisi? Wanajiamini wale wachawi. Musa anawaambia bal alqu, anzeni nyinyi. Wale wachawi wakatupa zile silaha zao za kichawi pale uwanjani, wakatupa zile silaha zao, wakafanya mambo yao ya kichawi, zile kamba kamba zao walizozitupa na silaha silaha zao zikageuka, wakawa nyoka. Yale majoka yakaenea uwanjani. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa muda huo akaingiwa na hofu. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Mwenyezi Mungu anasema tukamwambia Musa, usiogope, leo wewe utakuwa juu, utawashinda hao wachawi hao. Haya maneno Mwenyezi Mungu anayazungumza ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba uchawi upo. We kalia kutokuamini. Watu wanaharibiwa afya kwa sababu za uchawi. Watu wanaharibiwa uchumi kwa sababu ya uchawi. Wanaharibiwa ndoa kwa sababu ya uchawi. Maisha yanavurugika, yanakuwa ndivyo sivyo kwa sababu ya uchawi. Mwenyezi Mungu anamtoa hofu Musa. Anamwambia umeshika nini mkononi mwako? Anasema fimbo. Hebu itupe hiyo fimbo. Nabiyullahi Musa anaitupa fimbo, inageuka inakuwa nyoka mkubwa, ikameza wale majoka wote wa wachawi. Faulqiya saharatu sajidin, pale pale wachawi wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu, wakasarenda. Qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun, wakasema tumemwamini Mola wa Musa na Haruna. Firauni anawaambia mnaamini kabla mimi sijakupeni ruksa? Basi huyu Musa ndio mwalimu wenu nyinyi, kakufundisheni uchawi. Nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kukupishanisheni. Yaani nikikata mkono wa kulia, wa kushoto na uacha. Nikikata mguu wa kushoto, mguu wa kulia na uacha. Na kweli Firauni alifanya hivyo. Maelezo yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaeleza ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba uchawi upo, unatutesa sana katika maisha yetu. Yaani wewe ukienda hospitali kama ni mgonjwa, ukapimwa vipimo havionekani, au labda wakaona tatizo lakini ukapewa dawa, zile dawa hazikusaidii, jua kwamba tatizo linalokusumbua ni jingine na lile lililoonekana hospitali ni jingine. Sasa kama ambavyo unaweza ukapatwa na uchawi unaozalisha maradhi, vile vile kuna uchawi unaozalisha nuksi kwenye mwili wako. Kadhalika kuna uchawi unaochafua nuru ya mwili wako. Kadhalika kuna uchawi unaoondosha mvuto. Kadhalika kuna uchawi unaoleta farka baina ya mume na mke. Kwa kitu cha kwanza kinachotusumbua na kututesa katika maisha ni miguso ya kichawi. Lakini kitu cha pili, shayatinul jinni, ni hawa mashaitani wa kijini. Ukisikia mtu anaambiwa fulani anasumbuliwa na nguvu za giza, kuna watu wengine hawajui nguvu za giza ni nini. Nguvu za giza ni hawa mashaitani hawa wa kijini, kwa sababu hawaonekani, ndio huitwa kuwa ni nguvu za giza. Ukimuona shaitani wa kijini kwa macho amejibadilisha tu, kawa katika umbile ambalo kataka wewe umuone, lakini hakuna anayeweza kumuona shaitani wa kijini kwa umbile aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayupo. Ndio maana nguvu za giza hizo.
Na hili la kutokuonekana hili walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia ya Rabbi, natamanna an nara wala nura, ewe Mola wetu, sisi majini tunatamani tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Kwa hiyo hawa mashaitani wa kijini tunaishi nao, na pengine hata hapa ninapozungumza wapo wamehudhuria semina kama mlivyohudhuria nyinyi. Wao wanakuoneni nyinyi, lakini nyinyi hamuwaoni. Wapo hapa mashaitani wa kijini. Na hawa mashaitani wa kijini ndio hutumiwa na wachawi kuingiza uchawi katika miili yetu, hutumiwa na wachawi. Mchawi anakupata wa shaitani wa kijini. Kwa nini? Kwa sababu shaitani wa kijini ana uwezo wa kukuvaa wewe kiurahisi, ana uwezo wa kujibadilisha akawa katika lile umbile ambalo anaweza kuingia kwenye mwili wako. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliwahi kuulizwa, Sheikh, tuambie, kaifa ta'atil jinnu ala jasadil insani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia kwenye miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao wana miili? Hivi mwili unaweza kwenda kukaa kwenye mwili mwingine? Sheikh akawaambia wanaweza, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa kuwa majini wamepewa uwezo na Mungu wa kujigeuza kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine, wa min hayati ila hay'a, na kutoka kwenye umbo hili kwenda kwenye umbo jingine, wa ila sawaili wa ila alhawai, wana uwezo wa kujigeuza wakawa kimiminika, vimiminika, wakawa hewa. Sasa wakiwa kimiminika au hewa, inda idhi qudiru dukhulu ala ajsami nnas, muda huo sasa wanakuwa wamewezeshwa na Mungu kuingia kwenye miili ya watu. Akishakuwa maji jini ana uwezo wa kujichanganya kwenye maji yako akunywa. Wewe unakunywa, kumbe unamnywa yeye. Kwenye juisi yako, kwenye chai yako unakunywa, kumbe yupo humo. Anakuvaa, anaingiza uchawi kwenye mwili wako na kuweka mahala alipoagizwa. Akibadilika jini akawa hewa, wakati wewe unavuta ile hewa, unamvuta. Unaweza ukamvuta kwa kinywa chako, kwa pua zako, anakuvaa kiurahisi. Na akishaingia anaanza kutembea kupitia njia za damu, kama asemavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shetani kapewa uwezo na Allah wa kumwingia mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa hawa wawili wanashirikiana, binadamu na shaitani wa kijini. Mchawi anashirikiana na nguvu za giza kutaka kukuroga wewe, na ndio maana mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali katika kitabu chake As-Sarimul Battari akaeleza akasema, ash-shaytan was-sahir, shetani na mchawi qarinani, hawa ni washirika wawili hawa. Iltaqaya fi ma'siyati llah, wamekutana kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba huyo mtoto utoke naye nje, atatufanyia fujo hapo, tafadhali sana. Anasema as-sahiru wash-shaytan, mchawi na shaitani qarinani, hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'siyati llah, wamekutana kwa lengo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamuasi vipi Allah mchawi wa kibinadamu na shetani wa kijini? Ni pale wanapotumana kuingiza uchawi kwenye miili yenu, ni pale wanapotumana kuingiza uchawi kwenye majumba yenu, ni pale wanapotumana kuingiza uchawi kwenye maeneo yenu ya biashara. Hawa wanashirikiana katika kumwasi nani? Kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiumbe wa pili anayetutesa sisi ni hawa mashaitani wa kijini. Lakini cha tatu ni vitu viwili ambavyo huwa vinashirikiana hivi, ndio maana nikasema ni mambo matatu: hasadi.
Pamoja na kijicho. Tunaviweka pamoja kwa sababu vinafanya kazi kwa kushirikiana wakati mwingine. Nini maana ya hasadi? Ni mtu kutamani neema ulionayo wewe ikuondokee, iwe ni neema ya afya au neema ya uchumi. Mzee, simekwambia mtoe mtoto huyo au paka tuzungumze lugha gani? Iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya uchumi, iwe ni neema ya biashara, iwe ni neema ya ndoa. Ikiwa mtu anatamani neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikuondokee, tayari huyo anakuwa amekuhusudu. Tuko pamoja eh? Anakuwa amefanya nini? Sasa nyinyi wenyewe jifanyieni tathmini, mmewatamania wangapi neema walizonazo ziwaondoke? Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho kinaharibu maisha yetu ni hasad. Lakini hasad wakati mwingine huwa inashirikiana na kijicho. Mtu anapotumbukiwa na hasadi kwenye nafsi, halafu akaitazama ile neema, huwa kunazalika kwenye macho mionzi inakuja moja kwa moja kwenye hiyo neema ulionayo. Kama mtu kakuhusudu kwa neema ya afya, afya itaanza kuporomoka. Kuna watu wengine huwa wanadhani wamerogwa, kumbe ni hasadi iliyoambatana na macho. Watu huwa wanadhani hivyo. Sio kila maradhi yanatokana na uchawi, wakati mwingine ni hasadi tu iliyoambatana na macho. Ikiwa ameitazama neema ya biashara, katumbukiwa na hasadi, katazama kwa macho, kunazalika mionzi kwenye macho kwenda kwenye neema yako ya biashara, utaporomoka kibiashara. Sio kila anayeporomoka kibiashara amerogwa, wakati mwingine hajarogwa. Lakini ikiwa amekutazama wewe na mumeo au na mkeo munaishi vizuri, akatumbukiwa na hasadi, kisha akakutazameni kwa macho, kunazalika mionzi inakuja moja kwa moja kwenu, basi utaanza ugomvi baina yako wewe na mumeo mpaka mtafikia hadi ya kuachana. Sio kila wanaoachana wamefanyiwa uchawi, wakati mwingine ni hasadi. Sasa haya mambo matatu haifai kuyaacha hivi hivi, inafaa kuyashughulikia, yaondolewe, na hakuna kinachoweza kuyaondoa mambo haya kwa haraka isipokuwa ni msaada wa dua. Wakati mwingine hata dawa huwa zinafeli, lakini dua huwa haifeli, kwa sababu anayeombwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu huwa anafeli? Huwa hafeli. Na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema, uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu alipoufungua mlango wa kuomba, mlango wa majibu vile vile akauacha wazi, ili ukiomba upate nini? Upate majibu. Sasa dua zina nguzo zake, zina sharti zake, zina adabu zake, lakini pia zina vitenguzi vyake. Hukujua nguzo zake, huwezi kuomba au kumwombea mtu. Hukuzijua adabu zake, huwezi kuomba au kumwombea mtu. Hukujua masharti yake, huwezi kuomba au kumwombea mtu. Wala hukujua vile vitenguzi vyake. Unaweza ukaomba ukachanganya dua na vitenguzi, dua isifike mahala popote. Ndiyo maana vikaandaliwa vituo kama hivi, awepo mtu ambaye anaongoza dua na nyinyi munaitikia amin tena.